A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa tukiwa katika kitabu al-Hajj. Tulisoma hadithi tatu za mwanzo, lakini tulielezea tofauti kati ya hija na umra. Tukasema kuna vitu kadha wa kadha ambavyo katika hija na umra vyote vinapatikana, lakini hija imezidi umra kuwa na harakati nyingi zaidi. Na hadithi ya mwisho tuliosimamia ni vizuri tukajikumbusha, kwa sababu inayofuatia ina mahusiano ya moja kwa moja na hadithi tuliyoishia katika somo lililopita, pamoja na kwamba mahusiano yenyewe ni ya ikhtilafu. Sasa hadithi ya mwisho katika somo lililopita ambayo ilisimuliwa na Jabir bin Abdullah qala ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam a'rabiyun, bedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, akamuuliza yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, akhbirni anil umra, nipe habari kuhusiana na ibada ya umra, awajibatun hiya, je, umra nayo ni lazima? Faqala, Mtume akajibu la, umra sio lazima, iliyokuwa lazima ni hija. Lakini akasema wa anta'tamira khairun laka, ila ukifanya umra ni bora kwako. Sasa hii ndio hadithi ambayo tulikuwa tumesimamia katika somo lililopita. Mtume anaulizwa umra nayo ni wajibu? Akasema umra sio wajibu, lakini ukifanya umra ni bora kwako wewe. Sasa hadithi ambayo tunaanza nayo leo hii katika darasa la leo, ambayo pia vile vile imesimuliwa na Jabir radhiallahu anhu marfu'an, alhajju wal umra faridatani. Nimeona nisome hadithi ambayo tuliisimamia katika somo lililopita, inasema umra si wajibu baada ya mtume kuulizwa, lakini hadithi ambayo tunaanza nayo leo inaonyesha kwamba hija na umra vyote ni faradhi. Alhajju wal umra faridatani, hija na umra vyote viwili ni faradhi. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qila ya Rasul Allah, Anas bin Malik anasema aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masabilu, hivi Mwenyezi Mungu alivyosema liman istataa ilaihi sabila, hii neno sabilu alikusudia nini? Masabilu, hija ni nguzo, ni faradhi kwa yule ambaye ataweza sabilu. Sabilu ni nini? Mtume anaulizwa sallallahu alaihi wasallam. Qala, akajibu sabilu iliyokusudiwa hapa katika aya ni vitu viwili, azadu warahila, maandalizi, warahila na kipando. Maandalizi maana yake zile gharama za kwenda hija na kurudi, lakini na kipando. Anaulizwa swali hili Mtume na anajibu hivi vitu viwili, wakati wapo watu ambao wanaweza kwenda kuhiji kwa mguu. Kuna watu wanatoka Maka pale pale, kuna watu wanatoka nje kidogo tu ya Maka, lakini akajibu kwamba sabili iliyokusudiwa hapa ni vitu viwili, azadu warahila. Zadu maana yake zile siku ambazo mtu atakuwa katika mji wa Maka anafanya ibada, zipo gharama pale, atakaa siku kadhaa, atakula, atalala, kunahitaji maandalizi. Lakini kule alikotoka kaiacha familia pia vile vile anawaachaje? Hiyo ndio zadu. Lakini rahila, kipando cha kumfikisha pale, nimeelezea kwamba anazungumzia swala la kipando, lakini kuna watu wala hawahitaji kipando, kwa sababu swala lenyewe linawahusu Waislamu wote. Wengine wanatoka mbali, lazima uende kwa kipando. Kuna watu wengine atakwenda atatembea tu kwenda kuhiji. Kuna watu wengine hija wala haina gharama kubwa sana, lakini kuna watu wengine kutokana na maeneo yanayotoka hija inawagharimu sana. Tulizungumza katika darasa zilizopita, mwaka jana gharama za kwenda hija ilikuwa milioni 14, lakini kuna mtu anakwenda anatembea tu. Wewe umelipa milioni 14 na mwaka huu sijui ni kiasi gani, mwenzako anakwenda kuhiji kwa kutembea tu. Kwa hiyo gharama atakazotumia yeye tofauti na utakazotumia wewe. Kwa hiyo makusudio liman istataa ilaihi sabila, sabilu yenyewe ni azadu warahila, maandalizi ya yeye, gharama atakazotumia akiwa katika ibada ya hija, siku atakazotumia kule, lakini familia yake pia vile vile amewaachaje, lazima afanye maandalizi kwa zile ambazo siku ambazo atakuwa hayupo, familia ameiachaje. Tulizungumza katika darasa zilizopita, tupo baadhi ya watu kama sio wengi wetu, ili wale nyumbani unalazimika kutoka kila siku. Mtu baba akitoka nyumbani ndio siku ya watu watakula. Wengi tunaishi hivyo.
Sasa huyu mtu hayupo wiki, mwezi nyumbani, anawachaje? Ndio zadu. Kwa hiyo zadu maana yake maandalizi ya kwake yeye, lakini pia vile vile maandalizi ya wale ambao anawaacha hatakuwa nao kwa muda wa siku kadhaa. Lakini imeelezewa neno istataa, liman istataa. Istitaa ni nini? Anaweza kuwa na gharama hiyo mtu milioni 14, milioni 16 sijui itafika, lakini afya yake ikawa hairuhusu. Wanazuoni wameelezea istitaa hapa ni afya. Walillahi ala nnasi hijjul baiti liman istataa, moja, ilaihi sabila, atakayeweza moja, lakini mbili sabila. Sabila tumeelezea hapa zad warahila, lakini istitaa ni ile afya ambayo inamruhusu mtu kwenda kufanya ibada hiyo. Ni hayo masharti mawili mtu anawajibika kwenda kuhiji. Yanapokosekana hayo masharti mawili, zad na rahila, mtu anamudu gharama za kwenda kuhiji, anamudu, lakini hili la kwanza sasa, istitaa, hana uwezo wa kwenda kuhiji, huyu anaweza kumwakilisha mtu au mtu akaenda kuhiji kwa niaba yake. Yule ambaye gharama za hija anamudu, lakini tu afya hairuhusu. Inawezekana amekuja kupata uwezo wa kwenda kuhiji, kwenda kufanya ibada ya hija, lakini afya yake sasa ndio hairuhusu. Nikisema afya hairuhusu, vipando kutoka huku kwetu mpaka huku, utakwenda kwa kipando cha nchi kavu, utakwenda kwa kipando cha anga, na maeneo mengine watu watatumia vipando vya majini. Sasa inawezekana afya ya mtu ilipofikia vyote hivi hamudu, au moja kati ya hizi njia ambazo zinamfikisha pale imekuwa afya yake hawezi. Huyu anaweza akatafuta mtu akaenda kuhiji kwa niaba yake. Lakini inapokosekana asabilu, maana yake zile gharama, mtu huyu anakuwa bado hajawajibika kuhiji. Anayemudu gharama lakini afya hairuhusu, huyu amewajibika kuhiji. Anaweza kwenda kuhiji mtu kwa niaba yake, kwa hadithi ambazo tutakuja kuziona huku mbele. Rawahu Daraqutni wa sahahu al-Hakim warajihu irsaluhu. Wa akhrajahu at-Tirmidhi min hadithi Ibn Umar aidan wa fi isnadihi dha'f. Hadithi hii ya pili katika sanadi yake kuna mapungufu, ni hadithi ambayo haijasalimika katika riwaya yake. Hadithi ya tatu ambayo itakuwa ya mwisho katika darasa ya leo, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama laqiya rakban. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikutana na msafara wa watu Birauha, eneo moja likiitwa Rauha ambalo lipo karibu na mji wa Madina. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, manil qaum, nyinyi ni akina nani? Qalu almuslimun, akasema sisi ni Waislamu. Faqalu man anta, na wao wakamuuliza kwani wewe ni nani? Sasa katika sherehe wanazuoni wanaelezea kwamba kuna ihtimali mbili. Inawezekana ilikuwa usiku, hawakumjua Mtume. Kawauliza nyinyi akina nani? Wakasema sisi ni Waislamu. Na wewe je? Akasema ana Rasulullah. Kwa nasema ihtimali ya kwanza inawezekana ilikuwa ni usiku, na ihtimali ya pili inawezekana ilikuwa ni mchana, lakini hawajawahi kukutana na Mtume. Kuna watu wamesilimu hata Mtume hawajamuona. Yupo Mtume, wamepata habari wakasilimu. Kwa hiyo kuna ihtimali mbili ya hii hadithi. Mtume ameuliza nyinyi akina nani? Wakamjibu sisi Waislamu. Na wenyewe wakataka kujua kwani na wewe nani? Sasa inawezekana walikuwa hajamuona vizuri, au ilikuwa ni mchana wamemuona lakini hawamjui, wamesikia tu habari zake. Faqalu, wakasema man anta, kwani wewe nani? Qala Rasulullah, akajibu mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Aliposema hivyo, farafa'at ilayhi imra'atun sabiyan. Sasa ihtimali ya pili inapata nguvu zaidi kwamba hawa inawezekana walikuwa hawajawahi kumuona Mtume, wanamsikia tu. Aliposema tu Rasulullah, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mama mmoja akamnyanyua mtoto alikuwa naye. Farafa'at ilayhi imra'atun sabiyan, mama mmoja akamnyanyua mtoto. Faqalat, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ali hadha hajj, huyu naye anahiji? Mtoto mdogo. Qala na'am, Mtume anasema na'am, anahiji.
Walaka ajrun, na malipo utapata wewe. Katika sherehe hadithi na makusudio ya hadithi hii kwamba inajuzu kwa mtoto mdogo kuhiji, lakini kwa hadithi ambazo kuja kuziona huko mbele, huyu mtoto atakapofikia umri wa kuwa mtu mzima atawajibika kuhiji hija ya umri wake. Maana inaruhusiwa mtoto mdogo kwenda hija na wazazi wake au walezi wake, inaruhusiwa akafanya harakati zote za hija. Haina maana kwamba atakapokuwa mtu mzima ule uwajibu wa hija kwake utakuwa umeondoka. La, bado utakuwa upo na atawajibika kuhiji kwa hadithi ambazo tutakuja kuziona huku mbele. Maana yake Mtume alipojibu hivi kwamba huyu mtoto pia vile vile anaruhusiwa kuhiji, hata maneno yaliyotumika katika hadithi, yule mama anauliza alihadha haj, huyu anayo hija? Hakusema alaihi. Angesema alaihi maana yake ingekuwa anawajibika huyu, lakini yule mama akasema alihadha haji, akienda kuhiji anayo hija. Tofauti ya lugha hapo. Alaihi maana yake anawajibika, lahu maana yake inajuzu. Si pamekaa sawa hapa? Maneno aliyotumia huyu mama, alihadha haji, huyu mtoto akienda kuhiji anayo hija. Na ndio maana Mtume anasema hija anayo, lakini thawabu kwako. Kwa nini? Hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rufi alqalam an thalath, watu watatu kalamu zao zimenyanyuliwa, haziandiki kitu chochote kile. Afanye la kheri haandikiwi kitu, afanye ambalo angefanya mtu mzima angeandikiwa dhambi, yeye haandikiwi. Watu watatu, katika watu watatu yupo mtoto mdogo. Mtoto mdogo haandikiwi kitu. Lakini sasa tunakutana na hadithi nyingine, Mtume anasema waamrisheni watoto wenu kusali wanapofikisha miaka 7. Mzazi au mlezi ukitekeleza amri hii, mtoto akasali, malipo yale unapata wewe. Yule haandikiwi kitu mpaka hata yablugha, mpaka atakapofikia umri wa baligh ndio anaanza kuandikiwa mwenyewe. Lengo la hadithi hii, watoto waanze kuamrishwa ibada hasa ya swala miaka 7, ili azoee. Anapokuwa mtu mzima sasa aanze kuandikiwa yaliyokuwa sahihi tu, asianze daftari lake kwa makosa. Na hii inawezekana kama mazoezi yalianza mapema. Miaka 7 ni mapema sana. Umri wa kubaleghe miaka 12, 13, 15 huko. Sasa ana miaka 7 huku nyuma alianza mazoezi ya kusali, alianza mazoezi ya kufunga. Ni kwamba anapofikia sasa ni mtu mzima, anaandikiwa kila kitu, kama madhambi ni yeye tu. Lakini waliomlea wamejitahidi, wamemlea vizuri, wamemsimamia vizuri kuanzia alipokuwa na miaka 7 ndio zikaanza amri za kusali. Na niwahi kulizungumza mara nyingi tu huku nyuma, hadithi hii imesema amri za kusali zianze akiwa na miaka 7, lakini kufundishwa kusali manake ni chini ya miaka 7. Chini ya miaka 7 mtoto afundishwe kusali. Na mafunzo yaliyokuwa mazuri ni yale yanayoyaona kwa vitendo. Na ndio maana tunaambiwa swala iliyokuwa bora ni mtu kusalia nyumbani, isipokuwa swala ya faradhi tu. Swala hizi za sunna kusalia nyumbani ni bora zaidi kuliko kusalia msikitini. Swala za faradhi tu ndio zinasaliwa msikitini. Nini maana yake? Nini hikma yake? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja, la taj'alu buyutakum quburan, msizifananishe nyumba zenu na makaburi. Wajhu shabaha ni kwamba makaburi ndio hapaswaliwi. Msiache kusali nyumbani kwenu swala za sunna. Swala za faradhi wanaume watasali msikitini jamaa. Swala za sunna mwanaume asali nyumbani. Maanake mtoto sasa anaanza kupata mafunzo ya swala kwa vitendo, anamuona baba anaswali, anamuona mama anaswali. Mama anasali siku zote nyumbani, mtoto anamuona. Lakini akimwona na baba naye anaswali swala, baadhi ya swala za sunna, maana yake hata ukimwambia mtoto inakuwa ni rahisi zaidi. Watoto katika umri wao wa mdogo kabisa wa mwanzo wanapenda sana kuiga. Wanaiga wanayoyaona, wanaiga wanayoyasikia. Ukimsikia mtoto ana lugha mbaya, ana lugha ya matusi, kuna sehemu kasikia. Kama sio nyumbani, basi kuna sehemu kasikia. Mtoto mdogo kabisa anaweza kaongea lugha matusi mazito kabisa, unajiuliza kayapata wapi haya? Ni nyumbani. Na matendo pia vile vile. Mtoto mdogo kabisa lakini amesoma, anasoma Qur'ani vizuri, amehifadhi, kapata wapi? Nyumbani. Kaona baba anasoma, kaona mama anasoma, au anayemsimamia anayemlea, kaona anasoma, kaona anasali, na ndio maana naye anaweza. Sasa kwa hizi hadithi tatu, lakini nirudi hadithi ya kwanza ambayo imezungumzia alhajju wal umra faridatani. Hadithi hii, kwa hadithi hii wanazuoni wametofautiana. Kuna waliosema kwamba hata umra pia vile vile ni faradhi, akiwepo Abdullah bin Umar anasema umra nayo ni faradhi, na hoja yao ni hadithi hii Lakini pia vile vile kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atimmul hajja wal umrata lillah, wa atimmu, yani kamilisheni hija na umra, yani vyote viwili ni lazima. Kwa hiyo hoja ni mbili, hadithi hii lakini pia vile vile sehemu ya aya. Kama nilivyosema, Abdullah ibn Umar ndio rai yake, lakini pia vile vile Imam Shafi naye msimamo wake ndio huo kwamba umra nayo ni lazima. Lakini wapo wanazuoni wengine ambao wanasema umra si lazima kwa hadithi ambayo imetangulia hapa juu, alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoambiwa akhbirni anil umra awajibatun hiya, hebu nipe nifahamishe umra nayo ni lazima? Mtume akasema hapana, umra sio lazima, lakini ukifanya umra ni bora zaidi. Hadithi zimetofautiana na wanasema khurujan anil khilaf, kutoka katika khilafu hii ya kwamba umra nayo ni wajibu au si wajibu. Mwanzo wakati tunaanza darasa hili tulifafanua aina za hija. Mtu anahirimia vipi hija? Tukasema zipo aina tatu. Unaweza kuhirimia na kunuia kufanya hija ifrad, maana yake unahiji tu basi, hufanyi umra, unahiji tu, hii inaitwa ifrad. Hiyo aina ya kwanza. Aina ya pili ni kuambatanisha hija na umra. Hii aina ya pili nayo utekelezaji wake una namna mbili. Ukafanya umra kwanza, halafu ukamaliza, ukasubiri muda wa hija. Na hii unaweza kufanya katika mwezi wa Dhulqaada au unaweza kufanya hata mwezi wa Dhulhijja wenyewe kupunguza gharama. Hii inaitwa tamattu. Maana yake unahirimia umra, na tukasema matendo ya umra yanaisha kwa siku moja tu, tena nusu ya siku ibada ya umra inakuwa imekwisha. Kuna kuvaa ihram, kuna tawaf, kuna sa'i kati ya Safa na Marwa na kunyoa. Katika umra hakuna kuchinja. Kwa unakuta matendo yote haya yanaweza kufanyika ndani ya siku moja tu. Sasa mtu amefanya matendo haya katika mwezi wa Dhulqaada, sawa sawa ilikuwa 29, 30 au 28 wa Dhulqaada. Maana yake akishamaliza ibada ya umra anaruhusiwa kufanya tahallul, kuvua zile nguo maalumu za ibada hiyo. Yale ambayo yalikuwa ni haramu kuyafanya akiwa katika ihram yanarudi kuwa ni halali tena kwake, ndio maana ya tamattu. Anasubiri tena mpaka Dhulhijja tarehe 8 ya mwezi Dhulhijja ndio anahirimia tena kuanza sasa ibada ya hija. Hii inaitwa tamattu. Aina ya tatu ya kuhirimia hija pamoja na umra inaitwa qiran. Qiran maana yake unaambatanisha hija na umra moja kwa moja. Unavaa zile nguo za ihram na nia yako ni kwamba ukimaliza tu umra unaanza hija hapo hapo bila kuvua zile nguo. Hii inaitwa qirani na ndio aina bora kabisa ya hija. Sasa kwa kuwa kuna ikhtilafu hapa, umra nayo ni wajibu, kuna wanazuoni waliosema hivyo, kuna wengine wanasema hapana, umra si wajibu, kilichokuwa wajibu ni hija. Unatokaje katika khilafu hii? Maana yake ni kuchagua aina moja kati ya hizi mbili za hija, imma tamattu au qiran, na usifanye ifrad. Hapo unakuwa umesalimika, umetoka katika khilafu hiyo waliokuwa nayo wanazuoni. Je, umra nayo ni wajibu au si wajibu? Kutoka katika khilafu hiyo ni kuhirimia hija kwa aina hizi mbili za mwisho, tamattu au qiran. Nafikiri imeeleweka. Kwa maana utafanya umra, halafu baada ya kumaliza ibada ya umra utatoa zile nguo za ihram, ukisubiri ifike tarehe 8 tena uhirimie hija. Hiyo aina ya kwanza. Au unahirimia umra pamoja na hija hiyo tarehe 8 au tarehe 9 au tarehe 8 au tarehe 7, halafu unafanya umra, unamaliza, huvui zile nguo, unaanza katika harakati za hija. Maana yake utakuwa umeyapata yote mawili. Kama ni ile rai uliyosema kwamba umra naye ni wajibu, utakuwa umeipata, lakini pia vile vile unasema kwamba umra si wajibu, maana yake utakuwa hujakosa yote. Kwa leo tutaishia hapa. Kama ilivyokuwa kawaida, tunasoma hadithi chache, hadithi tatu, kwa sababu watu wana mambo mengi, lakini pia vile vile kuacha fursa kubwa zaidi kwa ajili ya uchangiaji. Yawezekana kuna kitu tumekiacha kwa kutokukusudia, anaweza mtu akatukumbusha, lakini inawezekana kuna sehemu mtu hajaelewa, anataka ufafanuzi. Lakini inawezekana mtu akawa Anataka ufafanuzi au anataka kuuliza lililopo nje ya kile tulichokisoma, haya yatakuja baada ya ufafanuzi na uchangiaji kuhusiana na kile tulichokisoma leo hii. Basi tukaribishe michango kwa wale ambao wanataka kuchangia au wanataka kuuliza sehemu yote ambayo hawajaelewa.